Habari za Jumapili hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali ya awamu ya tano itaendelea kumuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuhakikisha fikra na mipango mizuri aliyoiweka inatekelezwa kwa manufaa ya Watanzania wote. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere nyumbani kwake Msasani alikokwenda kumtembelea muda mfupi baada ya kushiriki katika ibada ya misa takatifu ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay.
Kifo cha baba wa taifa kikawe fundisho kwa Watanzania namna ya kushikamana, kuendeleza Kiswahili, kujenga umoja, kuchapa kazi na kuyatimiza yale ambayo aliyatamani kuyafanya wakati akiwa hapa duniani. Na kwa Watanzania wote, kila mmoja na imani yake, tuendelee kumwombea baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huko alipo, aendelee kupumzika kwa amani, na nina uhakika anaendelea kuliombea taifa letu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere amemshukuru Rais Magufuli kwa kuendelea kumuenzi baba wa taifa na amemhakikishia kuwa yeye na wanamaombi wenzake pamoja na Watanzania wote wanamwombea heri yeye, viongozi wote na taifa kwa ujumla.
Mimi ni mmojawapo katika wale wana maombi. Sasa wameniambia nikupe salamu, na nasema wanakuombea, wanaliombea taifa letu, wanaombea ulimwengu mzima, na wewe na wenyewe wanajiombea. Nchi nzima Tanzania inasali, inakuombea na inaombea nchi yetu, na viongozi wale wa madhehebu yote wanasali.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Waumini wa kanisa la KKKT ushirika wa Makongo jijini Dar es Salaam leo wametembelea na kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road, huku wakiiomba jamii kujenga utamaduni wa kuwaona na kuwajali watu wenye mahitaji hususan wagonjwa. Baadhi ya misaada iliyotolewa na waumini hao ni pamoja na sabuni, dawa za meno, vinywaji baridi, pampas, vitu ambavyo wamesema vitasaidia kupunguza mahitaji ya kila siku, kwani wagonjwa wengi wa saratani hukaa hospitalini kwa muda mrefu. Wakiongozwa na mzee wa kanisa hilo Bwana Ndelimbi Urasa, waumini hao wamesema kitendo hicho ni sehemu ya kutimiza ibada ya matendo ya huruma ambayo wanadamu wanapaswa kuyafanya kwa watu wenye mahitaji.
Hili jambo ambalo tunalifanya ni utaratibu ambao sio kwamba tunauanza leo, na sisi tumeanzia kwenye maeneo yetu yanayotuzunguka, kwa sababu tulifikiria kwamba hatuwezi kwenda kuwasaidia watu wa pembeni kabla hatujaanzia kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo katika maeneo yetu tumewasaidia, kuna watoto ambao wengine wako manyumbani, wengine wamesha kwenda mahospitalini wakarudi manyumbani, kuna ambao tumewatengenezea wheelchair tumewanunulia, kuna ambao tumeweza kuwatengenezea kadi za bima ya afya, na wengine tumewapa hela kama wengine ni yatima, wengine ni wajane, tumewapa hela kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunafanya ni endelevu.
Kuna umuhimu wa kuwatembelea wenzetu hawa, kwa sababu kila mtu alipo ajielewe kwamba anaweza kuwa ni mgonjwa mtarajiwa ambaye anaweza kuona, lakini mtu kimuona ukamtembelea, ukamsemesha, hata ukamletea kasabuni, ukamletea chochote, hata kusema tu halo, napo mtu anapata ahueni ya ugonjwa, ni kama sehemu fulani unampunguzia kuumwa. Kwa naomba wenzetu, jamii ya Tanzania, anayeguswa na ajitahidi kufanya chochote, hata kumtembelea tu kwa muda mchache ambao atajisikia kwamba anaweza kufanya hivyo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mgombea ubunge jimbo la Liwale kupitia chama cha wananchi CUF Bwana Mohamed Rashid Mtesa amewataka wakazi wa Liwale kuwa watulivu na kuheshimu matokeo ya uchaguzi uliofanyika hapo jana, ambapo yeye pamoja na chama chake wamelalamikia kuwa haukuwa huru na haki. Akizungumza na waandishi wa habari pamoja na wafuasi wa CUF katika ofisi kuu za chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam, Bwana Mtesa amesema uchaguzi huo umegubikwa na kasoro nyingi na kwamba iwapo sheria za uchaguzi zingefuatwa basi yeye angeibuka na ushindi.
Nawaambia haya kwa sababu na kwenyewe Liwale kuna historia. Walishawahi kukwaruzana kwenye jambo la korosho, wakachoma nyumba za watu moto. Sasa hiyo mwaka 2013 nikasema hayo yakirudia wakati huu sisi tunaongoza halmashauri itakuwa haipendezi na sio jambo jema.
Mbali ya Mtesa, wengine walioongea katika mkutano huo ni pamoja na mkurugenzi wa habari Bwana Abdul Kambaya pamoja na mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa chama hicho Masudi Mhina Omari, ambao wamesema mazingira kabla na baada ya uchaguzi hayakuwa huru na haki.
Katika vituo 158 sisi tumepata fomu 60 kwa ujumla wake. Kwa hiyo imani yetu sisi CCM walijipa ushindi kwenye vituo 60. Vituo vilivyobaki ambavyo mawakala wetu hawakupewa fomu ndio Mtesa mgombea wetu alishinda, na ndio sababu hawakutoa fomu kwa mawakala wetu.
Fomu inapokelewa masaa 2. Fomu kuipokea fomu masaa 2 inapokelewa. Sasa unaona vitu vina mpaka vijana tena wakaanza kupandisha huko majazba kuona namna ya kwamba hapa nadhani mgombea wetu anataka kukimbiwa, ndio jazba nani hojo fujo kidogo ilivyokuwa kuwa kubwa, ikatokea sasa fomu zikapokelewa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Ilikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.